Bury.
Faraja ya mwanadamu ni kukupeleka makaburini.
And the only hope of a man is to take you to the tombs.
Hata kama unalia, hata kama unajitupa, lakini mwishowe watasema saa imeenea ya kumpeleka huyu mtu makaburini.
Even when you're crying, even when you're dying, but at the end, they will say time has come for us to take him to the tomb.
Lakini mwanaume Yesu alipomwona yule mama analia, anapeleka kuzika mwanae, akamwonea huruma.
But man Jesus, when he saw this woman, she was crying, and she was going to bury the child, and she had pity on him.
Kuna Mungu anayetuonea huruma.
There's one who has pity on us.
Kila kilichozikwa au kile ambacho unakipeleka makaburini, katika jina la Yesu kikafufuke tena.
Whatever that was buried, or whatever you are taking to the tomb, in the name of Jesus, it shall be resurrected.
Bwana asifiwe.
In the name of Jesus.
Yawezekana afya yako inaenda makaburini.
It's possible your health is going to the tombs.
Yawezekana ndoa yako inaenda makaburini.
It is possible your marriage is going to the tomb.
Yawezekana amani yako tayari imekufa na wanaipeleka kaburini.
It's possible your peace is already dead and you are carrying to the tomb.
Lakini Bwana anasema usizike kwanza, kwa maana yeye ndiye ufufuo.
But Jesus said, do not bury it first, because I am the resurrection.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna vitu vingi katika maisha ambavyo vimekufa
There are so many things in life that are dead.
na tayari vinatengenezwa kwenda kupelekwa makaburini.
And already they are being prepared to be taken to the tomb.
Biashara,
Maybe business.
umefungua biashara karibu 10,
You've opened a business, but all of them,
lakini zote hakuna tumaini, mwisho zimekufa.
there is no hope. At the end of it all, they all die.
Na hata saa hizi ninavyoongea
And even now as I speak,
unaenda kuzika.
you are going to bury.
Maisha yamekuwa mazito
Life has become so heavy
ambayo umeng'ang'ana, umezunguka kwenye mitaa ya Nairobi, umejaribu, lakini sasa hakuna tumaini.
that you have really tried. You have gone all over Nairobi. You have tried your best. But now, there is no hope.
Lakini pale ambapo hakuna tumaini, Yesu anatokea na kusema hautazika, hautazika, hautazika katika jina la Yesu.
But in the place there is no hope, Jesus comes and appears. And he says that you will not bury, you will not bury, you will not bury. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.